Kabala nile pranola bina sopra nila bara. In Jesus' mighty name.
Amen.
Nataka uombe Mungu aonekane kwa hiyo ibada ya kwamba Bwana atabariki vijana.
Amen.
Bwana atazungumza na vijana wetu.
Onekana Baba. Onekana Baba.
Omba, omba Mungu aonekane.
Onekana Baba. Onekana Baba.
Pray for God's intervention. Omba Bwana aingilie kati.
Onekana.
Bwana aonekane kwa hiyo ibada ya vijana. Aonekane kwa hiyo ibada ya vijana. Aonekane, neema ipatikane, ufunuo wa Bwana, vijana wapone, maisha yao yabadilike, waweze kukombolewa. Bwana aguse maisha yao. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Nataka uendelee kushukuru Bwana kwa sababu ya wanaookoka.
Amen.
Wale wanaookoka, shukuru Bwana kwa wale ambao wanaokoka.
Wale
Shukuru Bwana for the soul winning, soul winning, soul winning. Shukuru Bwana kwa sababu ya maisha ya wale wanaokoka, wale wanapatia Yesu maisha yao. Appreciate Jesus, appreciate God for saving souls, for saving souls, kwa kuokoa watu, kwa kuokoa maisha ya watu. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. In Jesus' mighty name.
Amen.
Tunaendelea kuomba kwa sababu ya wale wanaondoka, kwa sababu ya soul winning, tukikumbuka ya kwamba mwezi huu tunaongozwa na
Agape.
inaitwa Agape.
Agape.
So tunaombea Agape pamoja na kanisa nzima ya kwamba Mungu atawapa nguvu, watafurahia hii kazi, maana ni kazi ya baraka.
Amen. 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 Yes.
Inua mikono yako juu, tuwaombee nguvu za Bwana, tuwaombee neema ya Mungu wanapoondoka kuvua mioyo for soul winning.
Amen.
Bwana awe pamoja na wao, awape nguvu, awape neema, awape ujazo. When they go out, Bwana atawatangulia, Bwana atawatangulia. In Jesus' mighty name we pray.
Bwana.
Amen.
Amen.
Pray also for the preservation of the new believers, the converts, the new believers.
Amen. Amen.
Inua mikono yako. Bwana awa preserve.
Amen.
Hii mwaka, ngoja kidogo, hii mwaka hatutaki tunakuwa na hesabu ya waliookoka na hatuna hesabu ya waliobakia.
Baba, tunaomba. Amen.
This year must be different.
Yes.
Amen.
Amen.
Must be different.
Amen.
So I want you to be more serious in these prayers.
Amen.
Ya kwamba God will preserve wale wote wanaokoka.
Yes. Amen.
Inua mikono yako mbele za Baba. Bwana, hifadhi watu wako.
Baba, hifadhi watu.
We pray for preservation.
We pray for preservation.
The grace of preservation.
We pray for the grace.
The grace of preservation.
We pray for the They will be in the
They will be in the church. Watakuwa kwa nyumba ya Mungu. Watabakia wameokoka. Na asante Bwana.
Asante.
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 In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka sasa pia asubuhi ya leo na jana huwa ninasema kile Mungu ameweka kwenye mzigo wangu.
Amen.
Nataka tuombee watoto wetu. Let us pray for our children. Hallelujah.
Amen.
You remember there was a time nilikuwa hapa na nilikuwa na machozi mengi sana. Na nikawa nikisema tuombe kwa sababu ya mambo. Na kweli kuna mambo yaliyotendeka. Nilikuwa nasikia nina huzuni mwingi kwa spirit yangu. So ukisikia nimekuambia tuombe, nimewekewa mzigo. Amini nimepewa mzigo na Bwana.
Amen.
Sijui ni mtoto wa nani. I don't know. Lakini nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Baba, tunaomba kwa sababu ya watoto
Tuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Bwana.
Amen.
wetu.
Baba, tunawakabidhi watoto wetu mikononi mwako.
Tuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Bwana. Let us commit our children into the hands of God.
Tunakabidhi watoto wetu Baba Mungu, tunatangaza Baba, ukawalinde, ukawahifadhi katika jina la watoto walipo Bwana, tunakabidhi mikononi mwako, tunatangaza piganie Baba, wasaidie Baba, tangaza juu ya watoto, juu ya Baba Yesu, damu ya Yesu,
Let us commit our children, our young ones, our youths katika mikono mwa Bwana. Waombee Bwana wasaidie, waombee Bwana wahifadhi, Bwana watetee, Bwana wapiganie, waombee ulinzi. Omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi. Pray for protection, pray for protection for our children, for our children. Pray for protection.
Baba Mungu,
Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
tunatangaza damu yako juu ya watoto wetu Bwana, katika jina la Yesu.
We speak preservation over their life.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Sasa ombea jamii yote kwa ujumla.
Amen.
Pray for the entire family at large.
Amen. Amen.
Inua mikono yako. Ombea tu jamii yote.
Baba, katika jina la Yesu, nakabidhi jamii yako mikononi mikononi mwako Bwana, wazazi wangu, ndugu zangu, watoto wangu Bwana, wakabidhi mikononi mwako Bwana, walioitanishwa nao mikononi mwako Baba, jina la Yesu, mighty name of mighty name of
Pray for the family. Pray for the families. Our families. Pray for them this morning. Commit them to the Lord. Let God preserve them. Let the Lord preserve them. Pray for families. Pray for your wife. Pray for your husband. Pray For your family, your extended family, your nuclear family. Pray for them this morning for God's intervention, for God's intervention, for God's intervention. In Jesus' mighty name.
Jina la Yesu Kristo, amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nataka uombee biashara, career na projects.
Amen.
Na usisahau project ulio nayo kwenye hili kanisa.
Yes.
And I want to emphasize this. Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba tuombee mradi wa kanisa hili.
Amen.
Ya kwamba Mungu atasaidia watu wahusike. Mungu aliniambia hakuna njia ingine ya kubariki nyinyi msipohusika. Hallelujah.
Amen.
Tumeshajenga kanisa 80%, 85%, only 15% remaining. Ama ni 5%. That 5% ni wewe, si mtu mwingine. I want to tell you it is you.
Amen.
Hebu angalia umehusika kiasi gani. Mungu anataka kuinua maisha yako. Hata mimi nimeji withdraw ili wewe ubarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nina uwezo wa kuamka asubuhi leo na niambie mke wangu, enda dukani. I want to tell you the truth. Na aweke tiles asubuhi hapo. Within 2 days hii kanisa yote iko na tiles. Lakini mbona tutafute mtu mwingine? Mbona apostle akuwe anafanya peke yake? Na mimi naendelea kunenepa, naendelea kupanuka, naendelea. Haleluya.
Amen.
Bwana anataka ubarikiwe.
Amen.
Nataka uinue mikono yako, uombee washiriki na ujiombee.
Amen.
Uhusike vizuri kwa hii kazi.
Amen.
Wewe ndio Mungu anahitaji.
Yes.
Anahitaji ujitolee.
Amen.
Mzee Gitau, kuna kiwango haujajipeana kwa sababu ya hii kanisa.
Amen. Yes.
Bwana anataka ujitolee.
My Lord.
Vile Mungu anapanua maisha yetu.
Yes.
Bwana anataka watu wahusike kwa mradi wa kanisa hili, to the project iliyo mbele zetu.
Amen. Yes.
Ni wewe unahitajika, ni pesa zako, ni pesa zako, ni maisha yako. Wacha kuangalia mtu wa nje. Ni wewe unahitaji baraka, ni wewe unahitaji kukombolewa, ni wewe unahitaji Mungu aingilie kati. Ambia Bwana akusaidie, uhusike, uhusike kwa hii mradi. Pesa zako, maisha yako, damu yako iwe kwa hii kanisa. Pesa zako, maisha yako, kama utauza kuku, kama utauza TV, chochote utauza, ambia Baba, nataka nihusike sasa. I want to be part and parcel.
I want to be part and parcel. Baba, katika Baba hii kazi nataka nihusike Baba, vyema mfalme wa amani, katika hii kazi Bwana nisaidie Baba kuhusika Jehova.
Inua mikono yako juu, uachilie kwa Mungu.
Jina la Yesu.
Bwana awachilie pesa. Kama huna utatafuta, kama hakuna utatafuta. You are going to look for it. Utaitafuta wewe mwenyewe. Wacha kutafuta watu, tafuta pesa wewe. Ni wewe uko na shida, sio wanasiasa. Ni wewe uko na shida, ni jamii yako iko na umaskini, ni jamii yako imefungwa, inahitaji kufunguliwa. Na dhabihu, sadaka inazungumza kwa maisha ya watu ya kanisa.
Baba nisaidie Bwana kuhusika kwa hii kazi vyema katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
I want to encourage you guys. I know you don't take me serious. I know. I know you don't take me serious. But I want to tell you the truth. The truth, mimi sitawahi kuwadanganya. Mimi Muiruri, never will I lie to you.
Amen.
There is no way you will excel kama haujihusishi kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Hiyo iko. Na wacha kutafuta mtu, ni wewe.
Amen.
Ng'eng'ana.
Amen.
Ng'eng'ana.
Amen.
Ng'eng'ana wewe.
Amen.
I am what I am not because of education.
Yes.
I am not I am what I am not because I was in a good family. I am what I am because of serving Jesus.
Amen.
I want you to serve God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let nobody lie to you kwamba mtu mwingine akileta pesa utabarikiwa. You will remain in poverty. You will remain in bondage.
Amen.
Unataka kufunguliwa? Unataka kufunguliwa?
Yes.
Husika.
Amen.
Jua pale utapata hiyo pesa, we mwenyewe ng'ang'ana. Struggle. Suffer for it.
Amen.
Teseka, uza TV, uza kiketi.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka ujiachilie kwa Mungu. Hii sasa sitakuja niwaambie hey, ati tafadhali. Mimi nataka niwaambie ukweli. Unajua kuna haja niwapembeleze na hamtafanikiwa. You remain in poverty. Mimi nitaendelea kupanuka. That one is the truth. I'll continue mzee Mshai. Husika. Toa pesa zako vizuri. Yes. Toa tu pesa vizuri. Kwanza kama wewe kiongozi, unataka ukiita watu, unaambia kwanza mimi nimejiandaa na 100,000. Sasa ndio hao wengine wanasema kiongozi yako mbele. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
As a leader, you lead by example.
Amen.
Inua mikono, ombea hiyo project na ujiombee wewe, uombee kanisa mzima, watu waache kuhepa, watu waache kuhepa, wahusike kikamilifu ili wasonge mbele. Pray for that project. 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 Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Rikakabala.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Si mtu apigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Unajua Wakristo asilimia 99 wanapenda udanganyifu. They love falsehood. Hallelujah.
Amen.
They love what?
Falsehood.
Kudanganywa. Utatumia maji uinuliwe. It's a lie. It's a Hallelujah.
Lie. Amen.
It's a lie. It is stipulated in all the scripts and in the archives of God. Ya kwamba you shall serve the Lord. He will bless you.
Amen.
Not you shall drink water. Not that you shall have a wristband. It is your service.
Amen.
Hebu fanya mikono yako namna hii. Weka mikono yako namna hii. Ambia Bwana, saidia mikono yangu kutumikia.
Bwana, Nisaidie mikono yangu.
Saidia mikono yangu kutumikia.
Saidia mikono
Saidia mikono yangu ikutumikie. Help my hands to serve you. Help my hands to serve you.
My hands to serve you.
To serve him.
Finally, again the Lord has put this burden into my heart that we should pray for all our viewers all over the world.
Amen.
Tuombee watazamaji wetu na wanaotusikiza via Facebook all over the world.
Amen.
Nataka uinue mikono yako na utoe sauti, utangaze baraka juu ya wote wanaotutazama, wanaotusikiza kwa Facebook, wanaotusikiza kwa YouTube.
Amen. Twatangaza Twatangaza
Bwana bariki maisha yao, Bwana ainue maisha yao, aponye ndoa zao, aponye jamii zao, awakumbuke, awatetee, awapiganie, awashindanie, awe pamoja na wao, awe pamoja na wao. Ripoza kapata katesobolo jilemara kabada. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nani amebarikiwa kufika hapo?
Amen.
In fact, tukishaomba hivyo hata unasikia unaweza enda.
Yes.
When we pray like that, you can go now.
Yes.
But because we need the word.
Amen.
Please, can you greet somebody, mwambie wacha tusikize neno kidogo.
Wacha tusikize neno kidogo.
Ambia tu jirani wacha tusikize neno kidogo.
Wacha tusikize neno kidogo.
Hallelujah.
Amen.
Ninajua sitachukua muda mrefu, nitachukua muda mfupi sana.
Amen.
Na ninaamini Mungu hivyo.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaweza keti tu, nisichukue muda mfupi. Asanteni sana. You can sit in the presence of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Nataka niwashukuru sana sana sana. Na nikisema Mungu awabariki sana.
Amen.
Sikuwa pamoja nanyi Jumapili. Niliweza kusafiri nje kiasi.
Amen.
Ya, nilikuwa nimesafiri, nilisafiri tu abruptly, ghafla bin vu, na ninashukuru Bwana.
Amen.
Lakini niko pamoja nanyi.
Amen.
Nilisafiri na Jumapili nililala nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Na nilikuwa mbali kiasi. But Jumapili nililala kwa nyumba.
Yes. Aha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana Mungu ni mwema.
Amen.
Nilikuwa na appointment na serikali ya Sudan kidogo. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Salimieni hewani, angalia vile watu wananiangalia. Look at the way you are looking at me. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo nitawaambia nikitoka kamera, nikitoka out of camera. Maana sasa saa hizi ninaweza kuwa nawachiwa na wale watu kutoka hiyo nchi ya mbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si mtu anisalimie hewani.
Hallelujah.
Niliwaambia tutaenda na tutaenda. Ambia jirani tutaenda.
Tutaenda.
Yes, najua sasa kama nilikuwa naongea juu ya dhamana, kama hamjakuwa mkidhamini kile ambacho niko nacho, siku zinaendelea kukaribia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So ile nimewafundisha, msiposhika, msipoifanyisha kazi, msije mkanilaumu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shika mkono ya jirani yako, mwambie dhamini sana ulicho nacho.
Dhamini sana ulicho nacho.
Siku ile kitakuondokea.
Siku ile itakuondokea.
Oh, usije ukasema apostle, No. The time and the days are hapa karibu. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So nikawa nikizungumza juu ya kuwadhamini watu ama jinsi ya kutembea kwa walio nje kwa hekima.
Amen.
Ili uweze kufaulu katika maisha haya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na jambo la kwanza nikasema iko katika Wakolosai 4:5 na Waefeso 5:14 inaelezea mambo haya. Mimi mambo haya nawafundisha ni hekima, maana ni makosa mzee Gitau umeokoka. Umeokoka.
Amen.
Lakini Kuishi kwa hii ulimwengu, kwa hii dunia. Hii dunia iko inakutesa. Uko kwa mateso ambayo hayapasi kuwa yako. So wewe una Yesu, lakini vile walikufundisha juu ya Yesu, hii injili walikufundisha haikukusaidia wewe kukaa katika this physical world. Ilikuandaa tu kwenda mbinguni, lakini hapo ulimwenguni ukijiandaa kungojea Yesu arudi, haukulearn those things. So wakakufundisha juu ya maadui.
Yes.
So ukidisagree na mtu kidogo anakuwa adui So unaenda Likuyani kumfungia na kumuombe.
yako. Kumuombea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hii kanisa kuna watu walikuwa wanaombeana maombi mabaya sana. Maombi mabaya sana.
Yes.
Na unaombea mshiriki mwenzako kwa hii kanisa. Hallelujah.
Amen.
Ukiona nilikataza watu mpaka kuja kwa madhabahu, na watu walikuwa wanakuja kwa madhabahu wanalala, mtu analala siku tatu. Lakini anaandama mama fulani. Mungu, huyu mama amenitesa. Malize, malize. Siku ngapi? Leo usiku. How many nights?
3.
How many nights?
3.
How many nights?
3.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliomba, alikuwa anasema Kairo wakwisha. Na wewe wakwisha. Nikamwambia mtumishi, hawa watu wamekosewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu shika mkono ya jirani. Mwambie hii uchawi.
Hii uchawi Si imeisha kwa kanisa.
si imeisha kwa hii kanisa. Shika mkono ya jirani yako na muangalie vizuri. Kama ulikuwa ukifanya ujinga.
Aha.
Hii imeisha kwa hii kanisa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How can you pray against your fellow brother in the Lord, your sister in the Lord, just because you have disagreed with them? You come and pray that they may be destroyed. Is that Christianity?
No.
Shika mkono. Hiyo ndio kitu naongea tu yake.
Yes.
Tulifundishwa tu kama unaweza ombea Mkristo mwenzako tena mshiriki mwenzako vibaya, na je mpagani utamwombeaje? Kuna maombi mzuri juu yake?
Hapana.
So watu watawahi okoka mahali popote?
Hapana.
Ikiwa wewe unaombea Wakristo wenye wako ndani wakwisha, na wale walio nje utakaje nao? Pastor Peter, tuambiane ukweli. Tunaona kanisa watu waliwacha kuokoka. Watu waliwacha kuingia kwa makanisa. Maana afadhali nje kuliko ndani ya kanisa.
Kanisa.
Kanisani kumejaa wachawi. Witches and wizards. Watu wanaona Apostle Muiruri akiongea akitoa ushuhuda, anaenda na hiyo maringo wako naye. Tunaona mbali atafika.
Atafika.
Na ni mama anasema hivi. Na ni intercessor. Hallelujah.
Amen.
Anasema tunaona hiyo vile anajifanya kimbelembele, tutaona atafika umbali gani?
Gani?
Na haki mimi nakwambia anakwisha. Shika mkono yake. Mwambie upuzi na ujinga.
Hiyo upuzi na ambao tulifundishwa
ambayo tulifundishwa ya kwamba kila mtu mmedisagree anakuwa adui yako, Lazima tuachane nayo.
anakuwa adui yako. Lazima tuachane nayo.
How can we have enemies in our cells? How can that happen? Iko lady mmoja tu aliomba akasema huyo ako na mtoto yake. Haki lazima mtoto yake atapona. Hallelujah. And I knew it. Na tunasema tunashikana mikono tuombe pamoja. Biblia inasema do not be yoked together with non-believers.
Amen.
Not everybody who comes to church is a believer.
Amen.
Not everybody who confesses Christ Christ ako na access ya mbinguni.
Amen.
Labda wengine wanaita Yesu mwingi Because we discovered there is another
Mwingine. Jesus.
Rahab, the true Jesus is love.
Amen.
If you find a Jesus that has vengeance, that is killing people, it's not the Jesus of the Bible.
Amen.
Somebody is worshiping an idol.
Amen.
Somewhere ameita ji. Inua mikono yako mbele za Mungu. Ambia Bwana tu. Nani unasema? Mashapote kapala. Tayari macho yangu yamefunguka.
Amen.
Naambia Mungu atusaidie.
Amen.
Unajua ni makosa katika cell group zetu tujikute na maombi ya aina hiyo. Hiyo cell group inaisha. It can't go nowhere.
Amen.
You can't be praying against human beings. You pray against spirits. You can't pray against human beings. People are not our enemies. It is the devil.
Amen.
So we can't pray against people.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Hallelujah.
You can't put away people.
Yes.
Ambia Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Nisaidie Yesu.
Baba nisaidie.
Nisaidie Jehova.
Nisaidie Jehova.
Kusimama ili nifanye mapenzi yako, makusudi yako, ili niombe inipasavyo.
Kusimama. Ili nifanye mapenzi yako, makusudi. Niombe ipasavyo.
People are not our enemies. Enemies is the devil.
Amen.
So you can't pray against a man. You pray against the devil, the spirit that is in that man.
Amen.
That's why tulisema the love of Christ covers the multitude of sin. What does it do? It deals with sin and protects the person. Salimia hewani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that's why we can't have wale watu ambao ni matajiri wa kipagani. They can't come to church. They can't come to church. How will they come? And church ni mahali ambapo panakaa ni kama hakuna tofauti na shrine. There is no difference ya church na shrine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shika mkono ya jirani yako, mwambie we can't put people away.
We can't Don't put people off.
Don't put people off. People is the agenda of God.
People.
Watu ni agenda ya Mungu.
Watu ni agenda.
Watu ni agenda ya Mungu.
Amen.
Tukasema katika love, tukasema the Bible says love your neighbor as you love.
Yes.
Tukaelezana, tukaulizana, who is your neighbor? He can be a Muslim. Can be anyone.
Amen.
He can be a pagan. He can be a Buddha. Anaweza kuwa a scientist who doesn't believe in God. Salimiani hewani. But the Bible has said love your Love your.
Neighbor.
So which means the power of love has the ability to transform humanity.
Amen.
Love of God has the ability to transform humanity.
Yes. Amen.
And that's what Jesus came with. He came with love. He never came with money.
Amen.
Hakukuja na mashamba, hakukuja na magari, hakukuja na science, hakukuja na elimu, alikuja na upendo.
Amen.
You want to conquer the world? Love.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Love.
Amen.
Love.
Amen.
You want to conquer the world?
Yes.
To pull people to Jesus.
Yes.
To pull people to God.
Yes.
Love.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Love. Don't judge people. Judge the problem. Judge the sin.
Amen.
Leave people for Jesus.
Amen.
Tell your neighbor, leave people for Jesus.
People for Jesus.
Hey, wacha kushinda umehukumu watu, umewararua, umewamaliza. People will not come to the house of God.
Amen.
They will not be a part of us because we don't have love.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako asubuhi ya leo. Ambia Baba, weke upendo ya ukweli.
Baba, weka upendo wa ukweli.
Tupendane sisi kwa sisi kwanza.
Tupendane sisi kwa sisi.
Ya kwamba ndani mwetu hatutapatikana wachawi, watu ya kuombeana maombi mabaya, watu wa kuongea vibaya kuhusu wengine, watu wa kudiscuss maovu kuhusu wengine.
Kwamba ndani mwetu hatutapatikana wachawi, watu wa kuombeana maombi watu wa kuongea vibaya, Watu wa kudiscuss
They are not going to be found in the house of God.
Amen.
Kuna watu wanapenda kuongea na hawataki kuomba. Inua mikono yako mbele za Bwana. You like speaking about people. Yaani hiyo ndio chakula yako. Unaongea tu. You are paralyzed. Ambia Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie
Kuacha kuongea kinyume na watu.
kuacha kuongea kinyume na watu.
Your fellow brethren, your fellow sisters in the house of the Lord.
My fellow, The house of the Lord.
Stop talking against your neighbors.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Another thing I said, value people. Pia dhamini wa Na tukasema tutangulie hapa ndani.
Watu.
Hauwezi kuwa haudhamini Pastor Peter na utarajie kabisa kile ambacho Mungu amemtuma kwa maisha yako kifanyike.
Kazi.
Lazima umpe dhamana kama mchungaji.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na tukitembea na wewe nitajua kama unanidhamini. I know whether you value me. I am aware. Mimi najua kila mtu kiwango amenidhamini. I know I'm a prophet.
Yes.
I know. Najua mahali umeniweka.
Aha.
Najua penye mshehe ameniweka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua penye chairlady ameniweka.
Yes.
Najua penye chairman ameniweka.
Amen.
I know. No, nobody can lie to me. Hii huwezi kunidanganya hata ukijaribu kujifanya pretend. No, I know where you have put me.
Amen.
So ninajua ile dhamana iko umenidhamini nayo. Salimia Baba. Please, you can't lie to me.
Amen.
That one I guarantee you.
Amen.
I know you. I know you more than you think.
Yes.
I know your heart.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua penye roho yako iko juu yangu.
Aha.
I know. Shika mkono ya jirani yako. Mwambie apostle anajua. Huwezi kumdanganya.
Apostle anajua, huwezi kumdanganya.
Hata ukiona na nyamaza ninajua, ninajua huyu. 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 Hallelujah.
Amen.
Shika mkono ya jirani. Mwambie this man knows.
Apostle now.
So mwambie jirani, stop hypocrisy.
Stop hypocrisy.
Inua mikono yako. Mwambie wache unafiki.
Wacha unafiki.
Mwambie roho ya unafiki wacha.
Roho ya unafiki wacha.
Just be genuine.
Just be genuine.
Be genuine.
Be genuine.
Be genuine.
Be genuine.
Stop hypocrisy.
Stop hypocrisy.
Kila roho ya unafiki.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Yes, sir.
Hakuna haja udanganye.
Amen.
Hii uongo tuachane nayo.
Yes.
Tuache uongo.
Amen.
Tuache ufisadi.
Amen.
Tuache unafiki.
Amen.
Sema roho ya unafiki.
Roho ya unafiki.
Roho ya unafiki.
Roho ya unafiki.
Ituachilie.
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 Iondoke kwa hii kanisa.
Iondoke kwa Iondoke kwa hii kanisa.
Iondoke kwa hii kanisa. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ninajua penye Pastor Peter ameniweka, I know. Ninajua penye Kairo ameniweka.
Yes. Amen.
Ninajua penye Wero ameniweka.
Aha.
Ninajua umbali kila mtu naweza enda na yeye.
Yes.
I know. I am aware of that.
Amen.
Hiyo sina, si ati sijui. Hallelujah. Nisalimieni hewani.
Amen.
So hata tukikaa na wewe ujue ninakujua.
Amen.
Hallelujah. So hata ukijaribu kuenda hivi ninajua. I know. Kwa sababu nakuombea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakuombea.
Aha.
So ninakujua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu mimi hupewa siri zao nyingi na Mungu.
Yes.
Mingi nyingi. Mpaka vile wamepanga. Nini nawaangalia tu. Look at this man. Look at this woman.
Aha.
Saa zingine naambia Mungu, mke wangu angalia huyu. Anadhani sijui. And I love. Hallelujah. Shika mkono ya jirani yako. Mwambie my friends.
My friend.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii si siri, Mungu anafunua hii mambo.
Hii si siri, Mungu anafunua hii mambo.
Mtu hata ukipanga anything evil. Can I tell you something?
Yes.
Can I tell you something? Do you know discuss against me nikutana hivi nitajua.
Aha.
Immediately nitajua. I want to tell you the truth. Ukiongea kinyume na mimi, nikutana hivi pap, nikuangalia kwa macho hivi, na mimi najua. Because kuna message ina land in my spirit.
Amen.
Na inakuwa downloaded. Na inashutiwa. Ninaona picha yote.
Aha.
So I know. Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor please, easy, easy. Hivi mbele ya macho ya nabii sio siri.
Mbele sio siri.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Kuna mtu nikikusimamisha hivi nikwambie hivi ndio ulikuwa unasema. Watu watatoka kanisa?
Kanisani.
People run away. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu niangalie vizuri kwa macho nikwambie maneno yako. Salimieni hewani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So ya mwisho ambayo tunataka kuizungumzia leo ni kuhusu honesty. Baada ya kuunderstand kudhamini watu, tulisema dhamini watu. Value people. Value people in any level, whether non-Christians, whether no, value them. Wamanjeri, watu watakuja wengi wapagani kwa ibada. Sio shughuli yako ushinde ukiwaonesha waone mwenye dhambi. That's not your business. Your business is to be genuine. Your business is to value them. Let them see that value. Waulize, who are you? Don't try to explain yourself. Value people. Praise the name of the living God.
Amen.
Onesha watu dhamani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wengi hatuwezi tukafuatwa, maana we never showed any value for people. Mpaka mtu anashangaa, anashindwa, mbona huyu mtu ameniheshimu hivi na amenipenda? Haleluya. Mzee mshaisema kulala. Jaribu kulala. Mimi najua hii maneno imekuja kwa uzito. Lakini sasa isikie. Leta usingizi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So value people.
Value people.
The reason as to why Christians are very poor, because you did not understand that in the well Mungu ameweka we call nations.
Yes. Hallelujah.
Mwinjili ubebe OCPD hajaokoka. Hallelujah.
Amen.
Alafu akwambie jambo lolote ambalo sio sawa na wewe ukubaliane nao. Hatawahi kuja kwa hii church. Salimia bwana. Ni watu wangapi ulicompromise katika safari ya maisha yako, haukudhamini Kristo uliyembeba, na kwa sababu hiyo ikazuilia wao kuja kwenye nyumba ya Mungu? How many of them? You never showed the value of Jesus. So when you show the value of Christ and you value people, you don't criticize them, but you move in the right way. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini mzee Gitau mtu akufuate hapa? Kwa nini mtu akufuate hapa? Kwa nini mtu akufuate? Anafuata maisha yako.
Yeah.
So afuate vile unaongea, ana follow life ya.
Yeah.
Hebu shika jirani. Is your life valuable?
Is your life valuable?
Maisha yako yana dhamana?
Maisha yako yana dhamana.
Yanaweza yakafuatwa?
Yanaweza yakafuatwa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa mfano katika kazi nilisema redeem the time for the days are evil. So Biblia inasema walk with them that are outside, redeeming them So it mostly you realize those people that are outside, they are a catalog.
Time.
Wao ni epitome ya kukusaidia.
Kuweza kukomboa wakati.
Wakati.
Na usipoelewa hivi, iko umbali hautawahi fika kama hujui kukaa na walio nje. Na napeana mfano mwepesi sana.
Amen.
Nikawaambia wakati nilifika ni kupanda mahindi. Na Mungu amesema time yako ime expire. Maana niliwaambia ya kwamba nilikuwa mwaka huu sikuwa na network mzuri. Nikastukia time imenipata sababu Mungu akaniambia ndeni mpande. So katika hiyo kupanda, kama natakana kupanda shamba eka 100, eka 200, eka 300, eka 400, eka 500. Na nihakikishe nimepanda kwa ile span inahitajika. Lazima nidhamini watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si tulitembea nawe chema?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uliona watu wenye natumia? Did you see how many people I'm using? Uliona nikifukuza mtu? So watu wanakuja asubuhi kwa sababu gani? Mimi natakana ni kwa hiyo siku nipande zaidi ya 100 acres. So what am I supposed to do? Am I supposed to choose people? I need as many people as. Na kama wewe hupendi watu, karibu mama pastor. Kama hupendi watu, shika mkono ya jirani. Mwambie kama hupendi watu.
Kama hupendi watu.
Si kuna majirani walikuwa wanapanda siku hiyo?
Yes.
Si uliona wakipanda?
Yes.
Kaida ulikuweko?
Nilikuwa.
Watu walikuwa wanakuja wanasema, Bishop ni anapanda. Hatuwezi panda kwako.
Aha.
Bishop ni anapanda?
Anapanda.
Kwa sababu gani? Dhamana. Haleluya.
Amen.
Waliwacha wale watu kwamba mtu akauliza, kwani huyo bishop ni pesa yake inakaje? Ati hapana, si mambo na pesa. Sisi tunaenda kwa bishop.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nataka nikwambie siku nilimaliza kupanda ndio walianza kupanda.
Kupanda.
Kwa nini? Ambia jirani yako dhamini watu.
Dhamini watu.
Unataka kwenda mbali kujiri? Eh? Please value people. Does not matter how down they. Unasema nataka kufaulu, niende mbali. Utaenda mbali wapi na upendi watu? Moniki, mbona unakuja sura hivi? Wewe upendi watu? Do you love people? Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilisema you cannot become somebody greater if you don't have people around you.
Amen.
Ambia jirani wache ubaguzi.
Wacha ubaguzi.
Shika mkono ya jirani mwambie wacha ubaguzi.
Wacha ubaguzi.
Wacha ubaguzi kwa kanisa.
Wacha ubaguzi kwa kanisa.
Wacha ubaguzi kazini.
Wacha ubaguzi kazini.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Are we together, Church of Jesus?
Yes.
Wacha ubaguzi. You can't go far with the people, without people. You can't. Katika kila agenda unatimiliza, unataka kuwa na roli tatu. Lazima uwe na madereva wangapi?
Watatu.
Salimia hewani.
Amen.
Wewe ndio unaona kuna watu hawezi kuwa na gari. Maana hawezi kuwa na gari zaidi ya mbili. Maana hana capacity ya watu. Ni watu anakuanga hana capacity. Si mali ati hana capacity ya mali. Unajua watu ndio mali.
Amen.
Salimieni hewani. Watu ndio So yeye hana uwezo wa kukaa na huyu dereva.
vitu.
Unajua madereva ni wasumbufu sana. Si ndio wakina soko. Hallelujah.
Amen.
Unaweza muongelesha hivi unasikia na kuongelesha style nyingine, na wewe ndiye mwenye gari, wewe ndiye mwenye. So sometimes anafanya hivi, anafanya hivi. Kama wewe hujui kukaa na wao, utasema wewe toka futa kazi, weka kifunguo hapo chini enda. Lakini unamwangalia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unavumilia. Unanyama?
Unanyamaza.
Salimieni hewani.
Amen.
Amefanya makosa. Na wewe unajua amefanya makosa?
Makosa.
Mwambie tu endelee.
Endelea.
Mwingine hata mwingine vizuri tu mpaka video inachukuliwa vile anaiba mafuta. Anamwambia ulipa sikuiba, sikuiba mafuta sijaiba. Kweli. Na nikitoa video mwingine akaiba mahindi. Hallelujah.
Amen.
Nikamwambia umeiba mahindi. Sasa hiyo ameibia mbali sana. Na wameona, wamechukua video kila kitu. Wanatuma wananiambia mtumishi wako watu wako nakumaliza. Naambia nani? Hii gari. Ndio hii picha, ndio hii video. Umeiba mahindi? Sijaiba. Ulishukisha mahindi mahali fulani? Sikushukisha. Video iko. Sasa nikimuonesha si atakuwa guilty sana. Ambia na store simuoneshe. Lakini namwambia
jichunge.
Kwa sababu nataka kukaa naye. Shika mkono ya jirani. Pastor Peter.
Amen.
Unadhani utaweza? Hallelujah.
Amen.
Utafuta watu kila asubuhi?
Asubuhi.
Utafuta watu kila asubuhi. Maana watu wako na full of mistakes.
Amen.
Watu wengine walikuwa kwa misingi ya ukora, waliambiwa lazima uibeko kidogo ndio faulu.
Ufaulu.
So lazima nianze kumfundisha kuiba ifa mtu huwa faulu.
Amen.
Salimia hewani. So ni mimi nitamfundisha, si kumfuta Salimia hewani.
kazi. Amen.
Mtu ameiba tu kitu kadogo.
Kadogo.
Unamhukumu, unamhukumu. Labda misingi wewe ndio ameletwa kwako umsaidia awache
Wizi.
Kama sasa juzi mwenye alikuwa ameingia kwa lori anaiba. Mkale yetu. Haleluya.
Amen.
Ameingia kwa lori ameiba.
Kwa hiyo ameiba.
Alafu sasa majirani wanataka kumchoma. Nikamwambia fungieni huyu mtu asichomwe. So wakafungiwa kwa gari akalala mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Sababu majirani wanataka kumchoma. So alifungiwa. Sasa lori hiyo siku hiyo hailikuwa tufanyi kazi ile. So wakakuja naye kwa lori mpaka penye nilikuwa nakuja. Sasa akashukishiwa, nikaona wamemfunga na makamba kwa gari. Nikamwangalia. Nikamwambia mimi nimekusamea. So nikaambia one of my drivers, nikamwambia ombea huyu aokoke. Hallelujah.
Amen.
Salimia nani? So ungekimbia mpeleke Hosea. Ungepigia mpeleke wapi?
Sasa.
Una nafasi ya Kristo. Unadhamini life yake. Do you value their life? Life lessons. Salimia wale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
I want to teach you Christ. I want to teach you Christianity.
Amen.
That's where everything in a lie. Na hapo ndipo penye pana mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So alipotoka na hata jana tumekuwa na yeye ananipea tu story, namwambia wewe acha changa. Wewe acha changa. Sasa naambia kwa sababu unaiba sasa si watakuwa. You know, yesterday I was talking to that man. Na tulipomtokea walikuja tena wakampiga watu majirani bado walimpiga makofi mingi sana. Kaambia please msipige huyu mtu tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna nafasi ya Kristo.
Amen.
Hata nikaambia Kairo aongee naye. Si nikwambia muongee.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So, unadhamini watu kiasi gani? Na ndiposa Biblia inazungumza inasema ya kwamba ni hatari wakati si brethren unaweza chukua chairlady ati Ngunjiri ako na pesa yako ama mmedisagree, unampeleka polisi kwa wapagani astakiwe. That's not Christianity. That's not Christianity. Msikitao nikikosana na wewe nitaenda kwa mzee Mshai. Niambie mzee Mshai, huyu mzee amenikosea.
Nikosea.
Akikosa huyo kunielewa nitaenda kwa mzee.
Ash.
Na mwisho akikosa nitaita watu wazee wanne. Na ndio nikuja kwa huyo mzee, lakini kwa polisi haitakikani.
Kwa pastor.
Shika mkono ya jirani. Unakuta hata kanisani watu wanapelekana wapi?
Polisi.
Unapeleka mwenye haki mwenzako, mwenye mnaabudu Mungu ambaye ni mwenye haki, kwa mtu ambaye si mwenye haki. Salimieni watu wote mko. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndiposa kama hauko tayari kusaidia mtu ya kanisa, please wacha. Kama hauko tayari kumpea pesa na akose kukulipa, usimpatie. Salimieni watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuinue mikono yetu juu, nawafundisha vitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hii mambo nawapa ni mambo mazito yanayefanya Ukristo unafanya kazi. Christianity inakuwa real ukiwa kule nje. You are different from pagans.
Amen.
You are different from the world.
Amen.
You don't handle people.
Yes.
Kama hauko tayari kuspare mtu pesa ati na amemkopesha ati nini, ati baadaye utarudi kumwongea kwa watu, please usipee mtu chochote. Salimia watu. Leave it. Jua jinsi ya kukaa na Si mtu apige Bwana Yesu makofi mazuri.
Na watu. Amen.
Mtu apige Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
So kama wewe utafanikiwa, utafaulu na uende mbali, unahitaji huyo mlevi, unahitaji hata huyo mwizi. Yesu alikuwa na Judas. Salimieni hewani.
Amen.
Jesus was with Judas. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ako pale akuteach some lessons. Be ready to learn lessons.
Amen.
Kuna wengine tu kazi yao ni kukuchoma, kama ule mwiba ulikuwa kwa Paulo. Lakini wakati Paulo aliomba Mungu amuondolee huo mwiba, Mungu alimwambia my grace is Salimia hewani.
sufficient.
Iko tu watu ndani ya maisha yako watakuwa mwiba, lakini hawatatoka. Salimia hewani.
Amen.
There are people in your life shall be a mwiba, but they will not leave. God has put them there with a purpose.
Amen.
Ili wakati wowote unataka kujivuna, wanakukumbuka.
Unanikumbusha.
Mahali popote unataka kujiinua, kama vile Paulo alikuwa ni super apostle. So wakati alitaka kuonesha kwamba ana move na power, wanamdunga mimba, wanamwambia hii udhaifu unajua uko naye. So iko mtu tu kwa maisha atakuwa anakuonesha udhaifu na si ati anakuchukia, amewekwa pale na Mungu.
yako, Amen.
Salimia hewani.
Amen.
So huyu mtu anipendi, saa zote ananiambia ah ah. Huyu mtu amewekwa pale na Mungu akiwa na sababu.
Sababu.
Inua mikono yako pia Bwana akusaidie kudhamini watu.
Bwana nisaidie kudhamini watu.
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 Ya mwisho ambayo namalizia leo, honesty. Ambia jirani yako honesty.
Honest.
Nataka niseme hivi, kanisa la Bwana, watu ya huku nje, people of outside there, One thing they know and they believe in, trust. Hallelujah.
Amen.
Hawapendi watu waongo. They don't love watu wanaodanganya. Vile tunadanganyanaga kwa makanisa, wapagani wapendi uongo.
Amen.
And I want to tell you the truth. Mimi nimekaa na Waislamu.
Yes.
Wapendi uongo. Huwezi mwambia hivi tutakutana saa 3 alafu naingia saa 5. Mpagani mkiagana kama juzi tulikuwa tumeagana na watu wakubwa, tutatoa hapa niwaambie niki. Masaa ile imekubaliana. That's the time. They don't, hawana mche.
Yes.
Lakini kwa sababu sisi tumezoea maisha ambayo tu Ukristo tambarare, maisha hivi hivi. How will you excel with those people? Unafanya na mpagani kazi na wewe umeokoka. Unachukua pesa yake, unamwambia nitakurudishia Jumatano. Jumatano ikifika unazima simu. You're not honest. You are not
honest.
Salimieni amani. You are not honest. Hallelujah.
Amen.
You must be honest.
Amen.
Watu wako na mali, watu wako na vitu, but we don't have honest people. Na leo hii watu wengi hawataki kuajiri Wakristo, maana Christians are not honest. Salimieni hewani.
Amen.
Yes. Sasa kama vile mimi na madereva si ni hawa ndio hawa ambao ndio mimi ni dereva, mimi ni mchungaji wao. Hallelujah.
Amen.
So inabidi tusukumane sana na nijichunge sana kama mchungaji. Bwana tukuzwe.
Amen.
Maana watu wengi, Wakristo wengi, they are not
honest.
Hallelujah.
Amen.
Nataka uinue mikono yako leo. Ulikufundishwa lugha ya uongo. Kila kitu nadanganya, ukasema hii uongo itakusaidia. Hakuna uongo inasaidia. Kila uongo ni dhambi, mzee Gitau. Watu ya ulimwengu wataki mdanganyifu. Wenyewe wanaweza danganyana, lakini wataki uongo kutoka kwako. They don't want those lies. Ambia Baba akusaidie kuwa honest.
Baba Help me to be honest.
May the Lord help you to be honest. Help me to be honest.
Help me to be Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana. Kuwa honest.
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 Kuwa honest. Amen.
Hebu nisomee Proverbs. Proverbs. Proverbs 12:22. Nimalize. Nataka niwaambie ulimwengu kule nje inataka honest people. Honest. Teach your children honesty. Kama watoto yako watafanikiwa kwa hii dunia. That is what my mother told me. My mother told me, son, as you. That's what my mother told me. That's my mother. She told me you will have any amount of money you want in this world as long as you shall be honest with people's money.
Amen.
Ask your neighbor, are you honest?
Are you honest?
You cannot wezi vuna pesa if you're not honest with people's money. Shika mkono chini.
Amen.
You are given somebody's money is a pagan. Na nilisema wakati ule umepewa pesa na mtu uende ununue viazi, ukasikia matandarua You're not honest.
zinauzwa.
Ulienda kununua matandarua titaleta pesa kabla hujaleta viazi. You are wicked.
Amen.
You're not honest.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the people ambao wako huku nje, hekima ina demand you must be honest. So wisdom is honesty.
Amen.
Pastor Peter, wisdom is what?
Honesty.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Are we together, Church of Jesus?
Yes.
Soma your Proverbs 12:22.
Mithali 12:22 inasema.
Inasema nini?
Bwana anachukia sana midomo idanganyayo.
Midomo ifanyayo nini?
Idanganyayo.
So uongo ni dishonesty.
Amen.
The reason as to why ulikuta nilikataa maushuhuda, because people were not honest with me.
Amen.
Walikuwa wanatoa ushuhuda ya uongo.
Yes.
Siku moja mtu mmoja rafiki yangu akatoa ushuhuda akasema, hey, duka, hey, pesa. Kaambia Mungu, okay. So nikaamua kwenda kwa hiyo duka mwenyewe. Akasema sijui kuna elfu sijui 700 sijui nini. Nikasema okay, iko na Mungu amesaidia yeye. 700,000 iko hapo yeye. Lakini nilienda tu bila ajui ninafanya biashara gani.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu mimi ni mathematician, nikafanya hesabu, nikaona hata ifike 250,000. Nikasema sasa ushuhuda ya 700,000 inatokea wapi? Sasa Mungu akiwa mbinguni anaona nini kweli? Ambia jirani yako, even if it is testimony, don't exaggerate.
Even if it is testimony, don't exaggerate.
Hey, don't exaggerate.
Amen.
Where are you exaggerating? Ni wewe utabaki na aibu baadaye. Uliambia watu uko na 800,000. Alafu baada ya miezi 3 wanakufungia nyumba. What are you telling us? Salimieni watu.
Hallelujah.
Sasa watu wakadhani, kuna watu walidhani ati apostle ukimpea ushuhuda anafurahia sana. Me, I don't like falsehood.
Amen.
Mimi sipendi uongo.
Yes.
Kama maisha yako haijabadilika, tushughulikie hata kama ni miaka 3 ibadilike.
Ibadilike.
Usifanye jambo kunifurahisha mimi.
Amen.
Shika mkono ya jirani. Mwambie, let us be honest.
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 Let us be genuine.
Let us be genuine.
Tuache kudanganyana.
Tuache kudanganya.
Tuache uongo.
Amen.
Udanganyifu uondoke katika maisha yetu.
Yes. Amen.
Kwa biashara hakuna uongo kubwa, hakuna uongo ya kusaidia.
Yes. Amen. Yes.
Uongo ni uongo.
Amen.
We must leave falsehood.
Amen.
Tuache udanganyifu.
Amen.
Inua mikono yako, maana hii vitu ndio imetufanya sisi hatupati kuheshimiwa kule nje.
Amen.
Tunadanganyana, tuna wapagani wanatujua, wanasema yule anasema ni Mkristo. Na alinidanganya hivyo, aliniambia ataniletea hii, na nikampea pesa, hakunilete.
Hakuniletea.
Hiyo kazi yako inaenda ikikisha na nataka nikwambie ukweli, mpagani akianza kukushambia, akianza tu kutangaza jina yako vibaya, itaisha. Itaisha, hiyo business inaisha, ina crash.
Amen.
I'm telling you it crashes.
Amen.
Hapo nasema yeye Mungu aliniwacha. Udanganyifu. Umeambia mtu nitakuletea hii kitu kwa miezi 3. Umemaliza mwaka hujai kumletea na umuexplain ni kwa nini. Haleluya.
Amen.
Alafu natarajia pesa zitaingia. Zitoke wapi? Hata tukikuombea tukuchamushe na mafuta. Uende Katoloni, Katilinge, urudi. Kama hiyo ndio tabia yako na pesa, pesa zinakimbia. Shika mkono ya jirani.
Amen.
Pesa hazipendi hii ujinga.
Yes.
Zinakimbianga mbio.
Amen.
Salimieni hewani. Mbona mnaniangalia hivi leo? Wewe look, kwani nyinyi ni ma victims ya uongo? Haleluya.
Amen.
Ni mambo gani umeahidiwa, umeahidi mtu utamfanyia, nitakuletea hii, akakupatia pesa, alafu ameishi akilia, haumuletei na umulezi. Salimieni hewani. Honest.
Amen.
Honest.
Amen.
Mambo ikiharibika, ambia mtu kwe.
Kweli.
Shika mkono ya jirani, ambia jirani, hakuna uongo ya kujitetea.
Hakuna uongo wa kujitetea.
Uongo ni uongo.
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 So hakuna uongo ya kufurahisha kanisa. Hata sasa ukuje uteme maneno hapa, Mungu amenisaidia kutoka nijiunge na hii kanisa, imefanyika na haijafanyika. Please, kama haijafanyika wacha tuombe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Anasaidianga watu, hatuhitaji uongo. But we don't need lies.
Amen.
Kufanya hii kanisa iwe kubwa.
Yes.
We need the truth.
Amen.
Wacha tukuombee.
Yes.
Wacha tujue vizuri misingi ya shida zako.
Amen. Yes.
Tujue vizuri matatizo ulio nayo.
Amen. Yes.
Hakuna haja ya uongo.
Amen.
Endelea. Umemaliza hiyo?
Bado.
Maliza, maliza, maliza.
Bali huwafurahia watu ambao ni wa kweli.
Ehe. Hufanya nini?
Huwafurahia watu ambao ni wa kweli.
Kwa hivyo siku zozote unadanganya watu, unadanganya your boss.
Amen.
Mungu mbinguni amekasirika na wewe.
Yes.
Si mtu huyu amekasirika na wewe.
Amen.
So hata ukifutwa kazi, ni Mungu amesababisha ufutwe, maana umemkasirisha Mungu.
Aha. Yes.
So si shetani, ni wewe.
Amen. Amen.
Hey, apostle niombee kazi. Iko ndugu mmoja, one brother, alikuja, alikuwa anafanya kazi kwangu kama driver. Na alinisumbua sana. So ameitwa mahali kazi na ameambiwa pale ulikuwa enda waandikiwe the letter of recommendation. Nikakuja nikamuuliza, sasa mimi nitarecommend wewe aje? Surely. Umenisumbua. Nikuandikie tena barua ya uongo. I cannot lie. Please, tafuta mtu mwingine adanga. Mimi nikikuandikia nitaandika makosa yo.
Adanganya. Yote.
Salimieni wani. Ulinisumbua, ulikuwa mdanganyifu, ulikuwa mwizi. Nilimwambia wazi. Why should you expect a recommendation letter from me? Na unajua vile umefanya. Please go look for other means. But not me, I can't lie. Shika mkono ya jirani. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vile mtu anakujanga kwa kanisa, nipe kadi ya ubatizo, mimi sijakubatiza. Why do you want me to lie? Salimia wani. I have not baptized you. I didn't see you being baptized. I am not sure of your baptism. Mbona nikuandikie kadi ya ubatizo? Mimi si mkora, si mchungaji mkora. Siuzi makadi. Shika mkono ya jirani. Pastor Peter, Unaona hiyo ukora hiyo ndio inaondoaga Mungu. Biblia inasema, hebu rudia hiyo, rudia hiyo tena. Rudia tena.
Bali
Anza, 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 anza pale, anza pale.
Bwana anachukia sana midomo idanganyayo.
Bwana anachukia sana nini? Midomo idanganyayo.
Yes sir. Bali huwafurahia watu ambao ni wa kweli.
So anytime you are dishonest, God is not happy with us.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mimi huwezi kuja uniitishe babu card ya ubatizo ama dedication card na siku dedicate mtoto yako. Ati sasa ndiye aende sijui apate nini. Hii mimi sitafanya, ni akuje tumdedicate. Tufanye hiyo kitu practical.
Amen.
Kama anataka ubatizo nimtumbukize kwa drum. At least nimbatize.
Batize.
Mbingu zinihesabie nimefanya Inua mikono yako mbele za Ambia Bwana, toa roho ya uongo.
Haki. Hallelujah. Bwana toa Toa roho ya uongo.
Toa roho ya uongo. Toa roho ya udanganyifu.
Toa roho ya udanganyifu.
Toa roho ya uongo.
Toa roho ya uongo.
Iko watu wataki kuinua mikono. Wewe unaishi ukidanganya, inua tu mikono yako, surrender.
Amen.
Mimi nakusaidia.
Yes sir.
Inua tu mikono yote.
Amen.
Hii pepo la uongo linakasirisha Mungu.
Yes. Amen.
Unashindwa ni kwa nini?
Yes.
Sifanikiwi.
Amen.
Biashara yangu haisongi mbele.
Yes. Amen.
Imejengwa katika misingi ya uongo.
Yes. Amen.
Katika misingi ya uongo.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ondoa uongo.
Bwana Yesu, Ondoa uongo.
Ondoa uongo katika kanisa, katika uongozi, katika program, katika leadership, kila uongo katika maisha, katika kazi, katika ajira, iondoke ndani ya maisha yangu, iondoke kwa watoto wangu.
Ondoa uongo. Katika kanisa, Katika uongozi, Katika program, Katika leadership, Kila uongo, Katika maisha, Katika kazi, Katika ajira, Iondoke. Ndani ya maisha Iondoke. Kwa watoto wangu.
Oh Yesu, nisaidie, niwache uongo.
Yes. Nisaidie. Niwache uongo. Amen.
Watu hawa wako nje wapendi uongo. Nimefanya na wao.
Amen.
Nimefanya na watu wakubwa.
Yes.
I've worked with big people.
Amen.
They don't love. Kama vile Mungu hapendi, hawa wanapenda mtu honest.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikwambia kuna Muislamu mmoja alikuwa anakuja anataka mahindi. One Muslim.
Amen.
Na hiyo wakati alikuwa anaenda Mecca. Alikuwa anaenda wapi? So alienda town akapata bei ya mahindi. Akapata hiyo bei ya mahindi. Akarudi akakuja kwangu. Akaniuliza mimi nataka mahindi. Akaniuliza utaniuzia bei gani? Nikampea bei yangu. Akaniuliza mbona wewe bei yako iko juu na shilingi 300? Difference of how many shillings?
300.
Nikamwambia mahindi yangu kitu ya kwanza itakupa heshima. Sitafanya mimi sifanyi shortcut. Ati niweke mahindi ambayo haijakauka kwa hiyo gunia. Najua kutokauka ni makilo, kwa hivyo nipe
pesa.
So sitaweka maozo, naweka pure maize, pure white ambaye ikienda kule ikipimwa na madaktari wataidhinisha ni sawa.
maize Sawa.
Alafu jambo lingine watauliza imetolewa kwa nani? Nikamwambia jina langu Muiruri, najulikana na county government ya Turkana County. Inanijua. The entire administration inajua jina Muiruri ingawaje hawajawahi kumuona. So wewe una expect jina yangu iharibike kwa sababu nimekuzia mzigo bei rahisi. I better protect my name than selling you hii mzigo. Hallelujah.
Amen.
Do you know what aliniambia nini? Ndio sisi Waislamu Muiruri tunakupe?
Tunakupenda.
Shika mkono ya jirani. Ndio sisi Waislamu tunakupe?
Tunakupenda.
Because unasemaga ukweli.
Ukweli.
Jambo lingine unasema sisi tukikupatia pesa yetu huwa tunalala na hatuna shida. Hiyo siku aliweka milioni 12, sio akaongeza ngapi? I think aliweka around 20 something million. Na akaenda Mecca. Akaenda wapi?
Amerika.
So mimi nikatayarisha mahindi, nikasafirisha, ikaenda. Alipotoka Mecca, mzigo ilishaingia kwa kitambo. So alikuwa ananipigia simu akaniambia mizigo ilifika vizuri na mimi pia nimetoka Mecca, nimerudi Kitale, niko na hata sitakuja kwako, naelekea Turkana County. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uliza jirani yako, will you work vizuri kwa watu ya mataifa na wakurecommend? Uliza jirani.
Jirani, will you work vizuri na watu wa mataifa na kurecommend?
Umepewa pesa, umewekewa pesa. Niliwaambia kuna siku na shangazi yangu aliniambia waliniwekea pesa na mama. Na ni pesa kidogo amenipea 700,000. Bwana asifiwe sana. Wananiambia nitoro.
Toro.
Sasa kama ningetoroka, hii jina hii imekuja ikikuja mpaka leo, people can deposit large amounts of money into my account. Is honest. Shika mkono ya jirani yako. You are not poor because poverty inakupenda. Ni wewe uliamua kuwa poor because we are not honest.
Amen.
Si ati Mungu hajaleta watu kwako. Ulidanganya watu wawili watatu. Kila mahali wanakaa wakiongea. Na nitakufundisha maneno ya wanadamu inayofunga watu, inaingisha watu kwa laana. Wanalaaniwa. Mimi naweza nikakulaani ikiwa umechukua vitu zangu. Ninaweza. Na nguvu Funga kazi yako. Nikiambia Mungu, huyu ameniumiza. Mungu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Atanipigania.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wamefungwa na wanadamu kwa sababu ya vitu zao. Haleluya. Na nikasema the other Sunday, please, not Sunday, ilikuwa tu morning glory.
Amen.
Please, kama umekuwa na vitu za watu nini, enda utengeneze maneno yako na wao. Because hata ufunge siku 40, ufunge siku 300, kama hiyo ndio ulifanya, mpaka yule machozi yake ifutwe. Mwena kama ako hai, ongea na yeye. Una vitu zake, ongea na yeye. Wacha akutukane, wacha akwambie kenye atakwambia, lakini mwambie ukweli.
Ukweli.
Mungu wa mbinguni ajue umeongea ukweli. Huyo mwenye atasema chochote ajue umemwambia ukweli. Mwambie hii pesa yako nilichukua na si, vile naona sina uwezo wa kukulipa. Ni unihurumie tu, sina eni na sina matumaini. Lakini Mungu najua siku moja
Atakuja.
Ni kweli niko na pesa Inua mikono yako mbele za Bwana.
zako.
Hiyo kitu imefunga watu. People are poor because we do not value. Hatuna ile kuheshimu mambo ya watu, kuheshimu vitu za watu wapagani. Ambia Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie.
Akusaidie leo.
Nisaidie leo.
Ambia Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie.
Akusaidie leo.
Bwana nisaidie leo.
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 Uondoke katika hiyo hali.
Niondoke katika hiyo hali.
Uondoke katika hiyo hali.
Niondoke katika hiyo hali.
Ili Mungu akusaidie, lazima usiwe umetesa watu yake, umetesa watoto yake, umeumiza roho zao.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Lazima utengeneze njia zako na wao.
Yes. Amen.
Lazima uende kwao, uwaombe msamaha, uzungumze na wao.
Yes. Amen. Yes.
Go and speak to them.
Amen.
Kukombolewa kwako, kufanikiwa kwako inategemea na wewe kuondoka.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Uondoke kwa udanganyifu.
Amen.
Wacha kuishi kwa udanganyifu.
Yes.
Toka katika hiyo uongo, ingia kwa ukweli.
Amen. Yes.
Ukweli utakuweka huru.
Amen.
Maandiko inasema, you shall know the truth.
Yes. Amen.
You shall walk in the truth.
Yes.
And this truth shall set you free.
Amen. Amen.
It is the truth that you have spoken, that you have known, that sets you free.
Yes. Amen. Yes. Amen.
This morning, as you go out, I plead with us that you are going to be honest.
Yes. Amen. Yes. Yes.
You are going to be truthful.
Yes.
You are going to be honest.
Yes.
You are going to be truthful.
Amen.
For God to walk with you.
Yes.
For you to redeem your time, you need to be honest.
Amen. Yes.
For the wisdom of God to function properly in our lives, we need to be honest.
Amen. Yes. Yes. Amen.
We need to be honest.
Yes.
We need to be honest.
Amen.
Children of God, mimi Muiruri sitawadanganya na sitawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wala niwachane kwa mafupa ya samaki, wala niwavike vilemba vya ukoka. Sitafanya hivyo. I have a duty to tell you the truth because I know I'm just a human being, that God can send me anywhere. If I happen to have told you the lies and we will not be together, utakumbuka uongo niliyokudanganya nayo.
Yeah.
Simama juu kwa jina la Yesu. Ambia Bwana asante asubuhi.
Bwana ni asante.
Ambia Bwana asante asubuhi ya leo.
Bwana ni asante.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana. Kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema.
Asante Bwana. Kwa sababu wewe ni mwema.
Nisaidie kutembea katika honesty.
Nisaidie kutembea katika honesty.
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 Kwa walio nje, kwa wale ambao umeleta kwangu.
Kwa walio nje. Kwa wale ambao Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana.
And I always dishonest. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Church, we have a problem.
We have a very big problem. We are not honest outside there.
Amen.
It is known we are not honest. And we must change that narrative. We must change that narrative.
Amen.
Pastor Peter, let everybody who works with you believe in Jesus.
Amen.
Yani si ati kwamba mlazimishe, they will see your life. Hiyo life ifanye wampende Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Toa hiyo. Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Cancel that one now.